Ala, Mambwende katulukila sio?
Huyo huyo.
Lakini kwa upande mwingine hatuwezi jua, pengine malkia au mfalme ndio amemwagiza yule kigoli aende pale.
Kuona hilo swala na umependezewa nalo.
Hatuwezi jua, inawezekana amemficha kwa wema au kwa ubaya.
Yaani tunastopishwa ngoma zetu hatuzifanyi kwa ajili ya yule binti Kigoli, kumbe watu kwenye kijiji hichi hichi ndio wameenda kumficha yule binti Kigoli. Unaona sawa tu hilo kitu kilichotokea.
Yaani wewe nakufahamu tangu tukiwa watoto, tabia zako ni za woga woga, hauwezi jua. Tuache kama yalivyo.
Sio kweli. Huyo mdogo wako yule binti Kigoli mtu na rafiki yake pete na kidole. Mwambie. Tena mwambie. Kisije naye huku walinzi wakaja hapa rafiki yangu mkabebwa eka eka. Mimi sipo. Nimewaletea tu taarifa.
Sawa, nitamwambia.
Haya, mimi nimewaletea ujumbe, kazi kwenu.
Dada yangu Solile, ni muda nakuwa nakwambia unanipuuzia. Leo nimejionea mwenyewe kwa macho yangu. Mdogo wangu Sundi nimemkuta na ule bwana Mambwende kule bondeni wanatongozana. Yaani naye ametulia kabisa, jamaa lile namshikashika basi, na nisingefika pale, ningechelewa kidogo tu angeumia yule mdogo wangu leo.
We kakaangu, we hujui yule mdogo wetu kipikipiki posta wa Mambwende anamkoadia yule mwanamke kisiwajibu.
Sijakuelewa unamaanisha nini kuniambia kipikipiki posta? Yaani hapo bado, hebu nieleweshe vizuri. Unajua wewe dada naye unaonekana unashirikiana na yule bwana. Hebu nielekeze vizuri.
Siko hadi kakaangu, ndio yule mdogo wako ndo anafanya hivyo.
Aha. Hapo kama nimekuelewa. Maana ilikuwa kidogo tu niingie kwenye fikra potofu. Yaani hapo kingeumana leo. Sasa hapo nimekuelewa. Basi endelea na shughuli zako. Maana mimi ni muda mrefu tu gogo limenibana, ngoja nikalikate kwanza.
Ah bwana kaka.
Samahani Kamanda Bojo, kwa ndugu yangu yupo hapa na mazungumzo na wewe, anaomba ukamsikilize.
Mkuu, nenda kamsikilize huyo mtu. Huenda atakuwa na jambo zuri sana la kuongea na wewe. Nenda kamanda wangu.
Mkuu. Mkuu. Karibu mkuu.
Asante Bwana Jiwe.
Huyu ndo yule kijana nilokuambia kuwa ni mwindaji mzuri sana na tutafanya naye kazi. Yaani huyu abahatishi, akilenga anajeruhi, anaua wanyama sana huyu. Kwa hiyo kwenye kazi zetu anatupa urahisi wa kupata pembe nyingi.
Bwana Jiwe, una uhakika kuwa wewe atakuwa ni mtunzaji wa siri kama wewe?
Swala la siri niachie mimi. Huyu mimi namfahamu vizuri, hawezi kumwambia mtu yoyote. Ndugu yangu, huyu ndo mkuu unayefanya naye kazi.
Mkuu, samahani kwa usumbufu kwanza. Nilimtuma mwenzangu hapo aje kukuita. Nilikuwa nina dili.
Ishu gani?
Ila mchongo nadhani hatuwezi tukafa maskini. Kwa sababu ni issue kubwa sana na ambayo inaita sekeseke hapa kijijini. Mkuu, niahidi kabla sijakwambia kuwa utanipa zawadi kubwa sana ambayo inaweza kanisaidia na familia yangu.
Sio shida, ili mradi tu isiwe usumbufu.
Mshauri,
Naam mtukufu.
naomba unishauri. Nimekuita hapa, naona katika ardhi hii ya Mwaniana sielewi vizuri, ina makando makando. Unanishauri nini mshauri wangu?
Sawa mtukufu. Kwa upande wangu pia siridhishwi na hali inayoendelea ndani ya ardhi hii. Kwa maana kuna matukio ya ajabu sana, ikiwemo tukio kubwa kabisa la wewe kupata mlisi wako yule binti akatoroka, mpaka leo hajulikani ya sehemu alipo, na matukio mengine mengi tunayasikia, kikweli yataharibu utawala wako. Ushauri wangu mtukufu, tumpate mtabiri haraka iwezekanavyo, atutatulie baadhi ya matatizo. Huenda yeye akawa na ufahamu zaidi.
Sawa sawa. Na ndiyo maana najivunia kuwa na mtabiri aliyokuwa imara zaidi. Kwa kufanya hivyo, nitamtafuta mtaalamu aje anitatulie tatizo hili. Inawezekana kuna vitu vinanisumbua katika hiki kijiji. Sawa?
Hii issue haina usumbufu. Mkuu, nimeshuhudia yule binti anayetafutwa kijijini usiku kucha yupo kwa Bwana Mambwende,
Mambwende huyo bin Katurukila, na uhakika
na nina uhakika na nimeshuhudia kwa macho yangu mawili, nimewaona.
usiwe na hofu kuhusu zawadi, usiwe na hofu. Kama kweli tukimkuta tutakupa kitu, na kama hatujamkuta zamana ni maisha yako.
Mkuu, naomba uniamini kwa hilo, kwa sababu nilikuwa ninapita tu, nimewashuhudia kwa macho yangu mawili, na yule kigoli ninamjua aliyopotea kwenye ngoma siku ile. Kwa hilo mkuu, ondoa shaka, ila niahidi kama zawadi inaweza kupatikana.
Zawadi uhakika.
Sawa mkuu.
Bwana Kola, umeniambia una mazungumzo na mimi. Tena umeniambia ni mazungumzo nyeti kweli kweli. Hebu nenda kwenye pointi babangu. Niambie hizo nyeti ulizokuwa nazo nyeti za aina gani? Ni hizo hizo au kuna nyingine mpya?
Kwanza mimi nashukuru kwa kuitika wito.
Ndio. Da.
Ndio maana nimekuita huku sehemu ambayo kuna utulivu. Bwana, pita pita zangu niende kwa kina Jiwe.
Yes.
Nikapita nyumba kwa nani, kwa kina nani Nyasinde pale.
Nyasinde.
Kabla sijamaliza ule uwanja wao ile naingia tu.
Hebu subiri kwanza. Umefika mpaka kwa kina Nyasinde baba yangu? Kwa kina Nyasinde baba, umepata nini kule kote baba? Puyango puyango, mguu mosi mguu pili, kama unaenda kusambaza sare baba yangu. Kuna nini chooni miyangu?
Yaani ungejua usingeongea. Kwanza nataka unishukuru kwa kupuyanga kwangu mimi.
Haya, nakushukuru kwa kupuyanga ya puyangisa. Ndete maneno.
Nikasikia unajadili kuhusu nani? Kuhusu yule nani? Huyu nani aliyopotea kwenye ngoma siku ile.
Nani Kigoli?
Kigoli aliyopotea kwenye ngoma siku ile. Bwana Kigoli aliyopotea kwenye ngoma yupo kwa Bwana Mambwende.
Mwika.
Mulika. Nye vigoli. Mmetuonea vitu sanje huko?
Wameelekea huku sasa hivi.
Sawa.
Toba. Yela uwi. Mama. Tumbo linauma. Usikia maneno ikawaje?
Nikasema hili swala nimelipata hili. Moja kwa moja nimpelekee Bwana Mambwende. Kama yupo naye amtoe.
Hapo hapo shikilia gia kabla gari haijaondoka. Bwana wewe, walikuwepo wangapi wakati wanajadili hilo swala babangu?
Walikuwa wawili tu.
Wawili.
Wawili.
Wawili. Wawili na siri sio ya watu wawili. Ndio umesikia? Tufanye hivi babangu, mimi labda nikwambie ukweli. Nini ukweli, ule binti mimi nimemficha kweli na yuko pale pale ghetto, ila naenda kumtoa. Mara 11 naenda kumtoa mimi ule mwali, naenda kumtoa kabisa, sitaki kunyongwa. Sitaki kupotea katika ardhi ya Mwaniana. Mimi nataka nile mipunga, nile machungwa, nile na miwa, nile na magimbi. Sitaki kufa, naenda kumtoa mimi. Mara 12 naenda kumtoa. Ila naomba uniahidi kitu kimoja. Naomba usimwambie mtu yoyote, baki nayo wewe kama wewe.
Hiyo hautamkuta mtu yeyote, nimemwambia hiyo siri yangu mimi na wewe.
Haina shida, nakuaminia.
Ndio maana nimekuita huko.
Nashukuru.
Ila akamtoe, nadhani vibe la mfalume unalijua bwana.
Nashukuru. Naenda kumtoa babangu.
Fanya hivyo ndugu yangu.
Sawa sawa.
Umetokea wapi?
Nenda huko.
Wewe ndio uliomuua Malkia?